Mtume anasema ma min yaumin yusbihu, hakuna siku yoyote kunayopambaukiwa isipokuwa malakani yanzilan, kuna malaika wawili huwa wanashuka. Yaqulu ahaduhuma, mmoja anasema, kila malaika hao wawili wana dua maalum wanaomba. Mmoja anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Rab, mpe mwenye kutoa, khalafan, yani badala ya kile anachokitoa. Si ametoa 10, mpe badala yake. Dua maalum. Wa pili husema Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Rabbi, mpe mwenye kuzuia, mpe bakhili. Unaona bakhili yule mwenye kuzuia, talafan, hasara na maharibiko katika kile alichokizuia. Dua hiyo inawasibu kila walioombewa. Dua ya nani ndugu zangu hiyo? Malaika. Malaika, miongoni mwa sifa za malaika ni nini? La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu na wanafanya wanaloamrishwa. Na miongoni mwa hawasi za dua zao, Bwana Mtume anasema ukitaka dua yako ijibiwe haraka, muombee mtu kile unachokitaka wewe. Sawa? Si unataka 100,000? Niombee mimi. Sasa ya Rabbi, mpe Uthman Maalim 100,000. Wewe ukiniombea mimi, malaika wanakuombea wewe, wanakuambia walaka mithlu dhalik, na wewe upate mfano wa hicho ulichomwombea mwenzako. Sasa dua ulioniombea mimi, wewe ni mtu binadamu, unaasi usiku mchana, lakini ile waliokuombea malaika wewe umeombewa na viumbe safi. Sijui kama tunaelewana hapo. Sababu masahaba walikuwa wajanja, wakitaka kitu wao wanakuombea, kwa sababu wanajua wewe wakikuombea wewe, wao wataombewa na malaika. Sawa? Kwa hiyo kutoka leo chukua hiyo, ifanyie kazi. Ukitaka kitu wewe usikiombe wewe, muombee mtu mwingine. Kwa sababu ukimwombea mtu mwingine, Mtume anasema malaika watakuombea wewe, yani na wewe Mungu akupe mfano wa hicho ulichomwombea ndugu yako. Sasa dua ya malaika ni akidi, kwa sababu malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu. Hiyo inakwenda moja kwa moja. Yangu mie labda inaweza isikubaliwe, isifike hata kwenye feni, kutokamana na yale ambayo mtu anayatenda. Lakini je, malaika sifa yao hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muombe ndugu yako ili wewe uombewe na nani? Na malaika. Kwa hiyo malaika kila wanaposhuka asubuhi huwaombea watoaji wote. Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Rabbi, mpe mwenye kutoa badala ya alichokitoa, mpe, mpe, mpe. Ndio maana unaona wanaotoa wanabarikiwa. Mtume anasema manaqasa malun min sadaqa, mali jamani haipungui kwa kutoa sadaka, haipungui, haipotei kwa kutoa sadaka, inazidi, unapata badala yake. Lakini wale wanaona wanalea mimali yao kwa kuwa na ubakhili mkubwa, malaika nao wanawabomoa, sasa Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Rabbi, huyu anayezuia bakhili mpe maharibiko, mpe maharibiko katika mali yake. Sasa ulama wakasema atalafu, maharibiko yanakuja nauan, aina mbili za maharibiko. Kuna talafun ma'nawiyun wa talafun hissiyani. Kuna maharibiko yanayoonekana na kuna maharibiko mengine hayaonekani. Unaweza ukaona maharibiko yenyewe, mara utasikia mali ya yule tajiri imezama baharini, mara utasikia wameiba jamaa, mara utasikia mambo chungu nzima ya maharibiko yanatokea. Lakini kuna mengine hayaonekani, ni maharibiko lakini hayaonekani. Miongoni mwa hayo utakuta ile mali ni nyingi, ipo, haibiwi, haifanyi chochote, lakini yeye mwenyewe utamwona namna anavyohangaika mpaka anachanganyikiwa, haimfai kwa kitu chochote, haimsaidii chochote, ina muadhibu ile mali, inamtesa, Akikaa kidogo anafikiria hela zake, yani zimemtia wazimu, zinampeleka mbio. Sasa si ushazipeleka benki, si utulie? Pia hatulii, kila wakati anafungua akaunti zake apate kwa. Sasa utaibiwa na nani? Kila mtu hamwamini, mpaka mke wake anamchunguza akienda benki kama amechomoa kadi zake za nini, akilala, yani hawaaminiani na watoto wake na kila kitu, mpaka anapata maradhi. Maradhi yale yanamua, pesa zote anaacha huko huko duniani, anakwenda zake akhera, hana chochote. Hii ni talafun maanawi, maharibiko ya kimaana. Hela anazo lakini hazimsaidii chochote, zinamtesa, zinamuadhibu mwenyewe, zinampeleka mbio mpaka zinamtia maradhi, na wala hayo maradhi pia haendi hata kujitibu, kwa sababu anaona ubakhili pia kuzitumia. Basi ni ugonjwa mbaya sana ubakhili. Wachunge sana watu wa mabakhili, wanapata hasara kubwa katika hii dunia.